Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na shirika la Gavi limenunua majokofu 1385 ya kutunzia chanjo yenye thamani ya shilingi bilioni 13.9 yanayotarajiwa kusambazwa katika vituo mbalimbali vya afya na hospitali nchini. Mbali na majokofu hayo, pia serikali imetambulisha mfumo mpya wa ukusanyaji taarifa za chanjo kwa njia ya mtandao kupitia Vishwambi. Akizungumza Februari 22, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema majokofu na Vishkwambi 1249 kwa pamoja vitasaidia kuimarisha huduma za chanjo nchini.
Hizi bilioni 13.9, nafurahi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumechangia 20% ya fedha hizi. Ni kweli kama alivyosema mkurugenzi wa kinga kwamba tuliandika andiko, na nimpongeze sana kwa kweli meneja wa mpango wa taifa wa chanjo Dr. Dafrosa. Yeye kimataifa katika masuala ya chanjo anaheshimika na kuthaminika sana kwa sababu ni mtu ambaye anajua kazi yake vizuri. Kwa hiyo tuliweza kupata kuandika hilo andiko likapitia michakato, tukalipeleka Wizara ya Fedha, na leo na andiko lile likapata fedha ya Gavi ambayo tumeweza sasa kununua majokofu haya 1385 na kwa ajili ya kuimarisha mnyororo wa baridi wa utunzaji wa chanjo katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa majokofu haya tutaweka katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya. Na majokofu 1190 yanatumia nishati ya jua. Tunafahamu katika baadhi ya maeneo yetu bado changamoto ya umeme ipo licha ya jitihada za serikali kupitia REA awamu ya tatu kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme, lakini pia mengine yalikuwa yanatumia gesi. Kwa hiyo bado changamoto ya upatikanaji wa gesi katika baadhi ya maeneo yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo majokofu 1190 yanatumia nishati ya jua na majokofu 195 yanatumia umeme.
Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema kimataifa Tanzania imefanya vizuri katika chanjo kwa mwaka 2016 mwaka 2017. Naye mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Leonard Subi amesema.
Wizara yako kupitia mpango wetu wa chanjo tuliandika andiko na kuliwasilisha Gavi, na kwa bahati nzuri andiko letu liliweza kukubaliwa na kuweza kupata sasa hiyo huu mgao wa nani. Andiko letu lilikuwa na gharama ya dola za Kimarekani milioni 11 ambazo pia katika wakati tuna process andiko zilihusisha ununuzi wa mafriji haya ya chanjo, lakini pia usafirishaji pamoja na kuyafunga kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za chanjo. Jumla ya mafriji ya chanjo 1385 ndio leo ambayo yatapokelewa ikiwa ni awamu ya kwanza, lakini pia kutakuwa na tablet 1249 ambazo pia nazo ni awamu ya kwanza, na vifaa hivi jumla vinalenga katika maeneo makuu mawili. Kwanza, swala la mnyororo baridi, na pili, swala la